Neema House is a home for vulnerable children. It's a temporary care facility for children ages 0 to 5. We take in children who have been orphaned and that there's no family around, who have been abandoned. We care for children here on site. They have a preschool and we have local staff who've been trained to provide for their day-to-day needs, interacting with them, playing with them, helping them with their ongoing development.
Neema House serves just as a temporary home while other measures, other steps are being taken to make sure a child gets a home, whether a biological family or through adoption.
Reunification can look like many different things. We're not just insistent on putting a child with a relative, no matter what the cost. It is important to us that the relative is safe and able to provide for the child.
Kipindi kile anajifungua baadaye akafariki. Alijifungulia hospitalini mnamo muda wa saa 10 za usiku. Yaani Neema House mlinisaidia sana kwa sababu alikuwa bado mdogo mpaka ni mtoto wako bado amekuwa. Yaani mmenisaidia sana pasa, ndio maana nasema kwamba bado tunashiriki kwanza biashara, kuuza nyanya, dagaa, nakuwa ninauza samaki hizo mbichi za kukaanga. Ndio nikawa tayari nikajiuza kwamba kwa kuwa ninamtaja sasa hivi hata nikikaa naye.
If we cannot find family, then we go through the processes with our local social welfare office to make the child available for adoption.
Kwa muda mrefu na mpaka hapa nilipokuja kumpata Loveness akiwa kwenye kituo cha Neema House. Alikuwepo Mama Katarina na Mama Kelebu ambao walishirikiana vizuri kabisa kumlea mtoto huyu na kuwapatia haki zao za msingi ili wapate thawabu kwa Mungu, lakini pia kuendeleza jamii ya Watanzania kuwa kitu kimoja. Yaani mimi ninapenda mtoto wangu aendelee vizuri. Nimejaribu kuzungumza naye atakuwa daktari.
Maisha Matters is our outreach program that works with children in the community who have suffered from malnutrition. We wanted to find a way to support the kids at home with family instead of bringing them into an out-of-home placement. We started being able to decrease the number of children going into out-of-home care, but increase the number of children that we were actually being able to serve.
Oliva kipindi ananyonya alikuwa na afya nzuri, nilimnyonyesha mpaka miaka 2, lakini kulingana na tatizo lake lilikuwa ndio linaendelea vile vile, nikaona ngoja miaka 2 ametosha kunyonya, na kweli nikawa nimemwachisha. Kipindi nilipofika Neema House tulipata mafunzo, ndio nilipojulia kuwa mtoto anatakiwa, lakini mpaka sasa Mungu amemsaidia. Neema House walinisaidia na mpaka leo mwanangu yu hai.
Nilianza kuwanywesha maziwa ya ng'ombe yakakataa, wakaanza kuharisha, ndio kula akaugua, ndio tukaenda wapi. Mimi nashukuru sana Neema House inanisaidia sana kwa kukosoa maziwa. Nilikuwa hodini hospitali Geita, nikakosa nauli hivi, nifanyeje sasa, nifanyeje biashara nipate kunani kuanza biashara. Nikajifikiria niuze mbuzi, nifanyeje, nianze biashara hii ndogo ndogo.
The goal of Neema House is to find a home for every child. We don't want to see children growing up in out-of-home placements. We want to be here to provide safety and security whenever needed. We want to always find a family, whether it's through reunification or adoption, and we want to see that child raised in a loving home.